Longer, then I don't think we have a major problem. Because I
Tume ya IEBC inazidi kuzongwa na madai ya kutowajibika wakati wa kinyang'anyiro cha urais kilichoandaliwa miezi 4 iliyopita. Na huku muungano wa CORD ukizidi kurindima ngoma ya kufurushwa kwa Isaac Hassan na kikosi chake, tume hiyo imekanusha madai ya kuwepo kwa njama ya kuhakikisha kuwa azma ya urais ya Raila Odinga imezimwa ili nyota ya kisiasa ya Rais Uhuru Kenyatta iweze kung'aa katika uchaguzi ulioandaliwa Machi 4 mwaka huu.
Was there a commission-wide conspiracy to aid one particular individual or to deny advantage to one particular individual? I'm speaking for myself now. I don't want to speak for everybody. I'm speaking for myself. As the person who was leading this activity and who was present at the National Tallying Center, if there was, I was not party to it because I didn't see it.
Tume hiyo imelazimika kuvunja kimya chake baada ya mseto wa maswali kuibuka kuhusiana na shughuli ya kuwasajili wapiga kura, ukamilifu wa sajili ya wapiga kura, matumizi ya teknolojia wakati wa uchaguzi na uwezo wa tume hiyo kuendesha uchaguzi huru na wa haki.
But what seems to be lost in all this is the magnitude of the election that we actually pulled through. We have taken for granted that it is easy to run 6 elections in one day, prepare for it logistically, carry it out, and then deliver the sorts of results that we have delivered.
IEBC hata hivyo inakiri kuwa kuandaa uchaguzi mkuu uliopita halikuwa jambo rahisi na kuwa kuna mengi ya kurekebisha kabla ya Wakenya kurejea kwenye debe mwaka 2017.
Of course, public expectation during election was very high, and this is why we have suffered a blow on the public confidence at this time. So we need to carry everybody along, and we can only do that through a very strategic engagement with the media.
Isaac Hassan na makamishna wenzake waliteuliwa Novemba mwaka 2012 kwa muhula mmoja wa miaka 6. Kipindi chao afisini kinakamilika Novemba mwaka 2017 na hivyo basi watakuwa na kibarua cha kuusimamia uchaguzi mkuu ujao iwapo sheria haitapigwa msasa. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.